بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الثناء والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Tasa chimo karka chiwo cha Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, na chimo karka Kitabu al-Hudud. Lelo shtakanza babu at-ta'zir wa hukmi as-sa'il. عن أبي بردة الأنصاري رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يجلد فوق 10 أصوات إلا في حد من حدود الله، متفق عليه. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أقيلوا ذوي الهيئات عثراتهم إلا الحدود. رواه أبو داود والنسائي. وعن علي رضي الله عنه قال: ما كنت لأقيم على أحد حدا فيموت فأجد في نفسي إلا شارب الخمر، فإنه لو مات وديته. أخرجه البخاري. وعن سعيد بن زيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قتل دون ماله فهو شهيد. رواه الأربعة وصححه الترمذي. وعن عبد الله بن خباب قال: سمعت أبي يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: تكون فتن فكن فيها عبد الله المقتول ولا تكن القاتل. أخرجه ابن أبي خيثمة والدارقطني، وأخرج أحمد نحوه عن خالد ابن عرفطة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ntasa chimo katika kitabu Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, yushtakhtar babu at-ta'zir wa hukmu as-sa'il. Mlango hii inakodela at-ta'zir, ina maana nyingi karka yo adani lugha, na kadhalika karka shar'a ba ina maana nyingi. Yani at-ta'zir maana an-nusra, an-nusra kwaye muntu, yani kwaye namgargara muntu, iyo hadoa at-ta'zir min babi an-nusra au at-tawassut, at-tawassul billahi jalla wa ala wa rasulihi. Jisa mujitu adi subhanahu wa ta'ala de tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu, kwani namgargara, yani nasura, hiyo bimaana. Kadhalika aidan huwa bimaana at-ta'dib, muntu kufanyiza adabu, yani fihi nusra lilmu'addab, yani nakugargara wa muntu nakufanyirizwa adabu. Jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi unsur akhaka zaliman au madhluman, gargare yani walaliwo dhalimu au muntu dhulmile wantu, na kadhalika au dhulmila mbilizeba. Sasa nada umuntu dhulmile wantu kwawe namreba kaza kumdhulma madamu, na omuntu dhulmila naye kwawe nakumrudila hakiye. Iyo nayo yani maana iyo huya. Kadhalika at-ta'ziru yani uquba, yani ghaira muqaddara shar'an, yani ni uquba intaqaddiruwa katika dini, yani qad yakunu bil mali, qad huwa iyo ta'zir huwa ni muntu kambila tomola mali, ambo kufunguwa huwa, ambo kubigoa nafsi, ambo hata kubloa huwa nezi jabu hizo ba huwa, yani katika hiyo nino at-ta'zir. Sana hada muntu chwaye dibuzi ni nyingi waye na kubloa, yani na chwaye na kufanya fasadi katika anti waye na kubloa, hiyo ta'ziran hujuza nao. Wasail yani man indahu, yani wasail man i'tada ala ghairihi, muntu chwaye yani fanyiza muntu mwingine chintu au i'tida, huyo ndio hada sail hada muntu. Sasa tena yani ka hadithi Abu Burda al-Ansari annahu sami'a Rasulullah, kasdi Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ina kwa hado Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yujladu fawqa 10 aswat. La yujladu, habigoi muntu garbashi, fawqa 10, akthar ya yani garbashi 10, aswat yani Akthar ya garbashi 10, illa fi haddin min hududillah, muttafaqun alayh. Illa chiwao yuko haddi katika hududi ya mujitu shar'an, iyo ndio muntu. Ama akthar ya 10 habigoi muntu chiwaye nafanyizo ta'ziri, yani haddi ila 10 fakat. Isa tena hadithi nakuza yani lamna iyo yani nakuizo. Isa tena faida zima, awalan tahrimu الزيادة على 10 أصوات, ni haramu muntu kwaye na kubigua akthar ya garbashi ya 10 chiwayo ni ta'ziri. Na kadhalika أيضا مشروعية الرفق بالأهل والأولاد, yani muntu kwaye na kuwa na harisa na kuwa rehema ahli ambo wanawo chiwawe laala kufanyiza ta'ziri ambo adabu hasiwe akthar ya 10 أصوات. Na kadhalika أيضا مشروعية رعاية الأهل والأولاد, na kunzani jisao yani faiza yani muntu raiya ahliye yani wanawe kaza kwaye yani kubiga akthar ya jawabu izo iyo ta'ziri iyo ni namna iyo. Hadithi Aisha nayo anna nabiyya, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire qala aqilu dhawi lhayat, ila dhawi lhayat yani ashiratuhum illa hududan, rawahu Abu Dawud wa Nasai. Aqilu dhawi alhayat, ay at-tajawuz yani wa adam al-muakhadha, yani iyo maana iqilu yani kiza kubiga kufanya ijeno kupita mpaka ambo kachiza ijeno. Alhayat maqsuda hapa الاستقامة، المروءة والاستقامة. Wako wantu isa mathalan ni wantu ahlu dini, ni wantu akhyari, tambe mara mape ukhaltika, mara mape ukhaltika chiwao wakhaltishire maanaye waafisheni su yani su fanyizeni tashdidi yani o muntu maadamu asliye ni muntu msura, ni ahlul imani, ni ahlud dini, ni ahlul ikhlasi, tambe mara mape utuluka kwaye yani na khaltika. Isa tena iyo khalta iyo yaye chiwaye khaltishire usuluwani kachizao yani fanyizo fadhiha, kufadhihuwa kaza fadhihuwa usuluwao kafishuwa yani au ndio. Isa tena hadithi hii inakuonyesha namna hiyo ashiratuhum yani ashiratuhum yani khalta zao. Al-ashira hapa maana hiyo zalla au khalta, nakuza jisio tena illa alhudud, illa chiwao basi yani fanyize chintu حد من حدود الله لا بد من إقامتها. Haijuzu kwaye nakafishwa حد من حدود الله, ni haramu chiwa imkomele hakimu, haijuzu kwaye nakafisha hiyo حد من حدود الله. Ama ta'ziri yani huwao sura kwao nakafishwa au wantu au wakhaltishilo mara moja. Isa hadithi hii faida imo hikmatu الشرع تنزيل الناس منازلهم, hikma ya shar'i kulli moi posto yaye talagatila hishkizowa. Na kwanza nanko hapa مراعاة حالة الشخص في التعزير بترك سبب من الأسباب, yani kwawe na kulangala hali o muntu oyo nafanyizo ta'ziri hutusora kwawe na kulata iyo ta'ziri chiwa sababu yiko isa wantu au khaltishilo mara moi au yani hafishuwa. Na kwanza nanko hapa الحدود تجب إقامتها على كل أحد وليس للحاكم أن يسقط على كل أحد. Iyo hududi ni wajibu kwao na kufanyiwa aya ayi maadamu fanyizo khalta iyo ayi hata lichwa fanyize mara moi tena hakimu yani ya shar'a kwaye namafisha muntu ala حد من حدود الله, haijuzi kwaye namafisha muntu ala حد من حدود الله. حديث علي رضي الله عنه قال ما كنت لأقيم على أحد حدا, yani أي سبب yani الحد yani معنى iyo yani su yani kuwa muntu yani فأقيم حد على حد من حدود الله فيموت, yani chiwaye na kubigwa iyo haddi iyo wakati yaye na kubigwa kwaye file, yani فأجد في نفسي, yani huwami yani nakudibika katika kalbini kaka kwaye o muntu ofile kwa sababu lamna iyo chiwaye na kubigwa kagarbashi iyo hata file, إلا شارب الخمر, ila muntu ndo khamri yani sidibiki, yani o muntu ndo khamri فإنه لو مات yani وذوي yani hata chiwaye file o muntu oyo yani شارب الخمر yani وديته yani maana upwa dia yani وديته. أخرجه البخاري.
Isa hadithi hii imo faida naona kwa hapa wujubu al-ihtiyatu fi iqamati al-hadd, yani wajibu muntu kwaye na kulangala, yani kitisa kubiga jisa sura hata umuntu kwaye na kufa ambo afanya ihtiyati fi iqamati al-hadd min hududillah. Na kwanza kwa anna al-mahdudu law mata bisababi al-hadd qabla dhaman fala dhamana alayhi idha lam yazidu kamiyatan au kayfiyya. Yani muntu chiwaye fanza yo hadd min hududillah na ina kubiga garbashi file, fala dhamana, tana dhamana chiwaye o muntu, lakini nambiga garbashi ntakuzida yani kamiyatan wala kayfiyya, yani adadi wala kwaye nambiga ka nguvu zaidi mbili zeba iyo kamia ambo kayfiyya ba kayfiyya lamna iyo, yani kubiga ambo iyo kamia iyo adadi ya garbashi mathalan tagatla 80 kaza kumbiga 81 chiwaye kwa sababu iyo filo hapo yuko dhamana. Na kwanza nanka hapa uqubat sharibul khamri laysa haddan li'annahu ta'zir, uquba ya sharibul khamri suwa hadd min hududillah, bal iyo ni ta'ziri bisile babu ya iyo shurbul khamri kakwao chibainile kakwao ni ta'ziri suwa kwa hadd min hududillah takuhadida mujitu yani iyo garbashi za muntu bigoa ijeno iyo ni ijtihadi ya hakimu. Na kwanza nanka hapa anna dhahirata khata al-imam alayhi yakunu fi baiti al-mal yatasarraf fi nas, chiwayo hakimu fanyize khalta ufile ambo huwayo tomolowa yani dia ya omuntu oyo filo fi baiti almal, yani baiti mal almuslimin, yani utomolowa ka hapo ndio iyo ndio lamna iyo ndio fanyowa chiwayo laala ba itushe khalta omuntu bugwa garbashi file. Hadithi Sa'id ibn Zaid qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam hadith, man qutila duna malihi, yani muntu chiwaye ublela inaina kudifa'u maliye fahuwa shahid, huwaye muntu oyo file shahid. Rawahu al-arba'a wa sahahahu at-Tirmidhi. Na kadhalika ina muntu chiwaye na kuhafidhu irdhiye huwa shahidi tambe tena, lakini hapa hadithi hii dukule hii mukhtasar, yani maana man qutila duna malihi ay idha azhaqa nafsahu wa huwa yudafi'u an malihi fahuwa shahid, yani na kudafi'u maliye ublela huwa ni muntu shahidi. Hadithi faida zima, awala mashru'iyat ad-difa' al-insan an malihi, muntu chiwaye maliye nisula muntu kwaye kumpiga boli ni mashruu kwaye na kudifaa iyo maliye iyo yani kudifaa. Na kwanza hapa na kwanza hadithi maqtulu dhulman yakunu shahidan fil akhirah, muntu chiwaye ublela naye madhlum dhulmila jisa isa muntu kudifaa maliye ama kudifaa irdiye huwa ni muntu dhulmila na ublela chiwaye ublela lamna iyo huwaye ni shahidi muta qiyama, waye muntu oyo ni shahidi. Na kwanza kwa anna al-insana la yulamu min mudafa'ati an malihi, muntu haijanino halumowi chiwaye na kudifaa maliye ambilowi kasani we kudifaa mali kala tatu unawatale awa mali ni kwawe ijata kwawe sababu kwawe na kubloa a ijuzu muntu su ujuza kwawe na kudifaa mali kasani hada Mtume sallallahu alaihi wasallam hade muntu chwa ublela namna hiyo waye ni shahidi, waye ni shahidi. Hadithi Abdullah ibn Khabbab qala sami'tu hadi abi yaqul, hadi mkaziwawe yaqul sami'tu Rasulullah, mkazi Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul takunu fitanun, yani takuwa fitna hapo, yani jam'u fitan, yani kullu ma yasuddu al-insanu an sabilillah, ayi muntu ayi chintu itakurebo ndira ya mujitu yo ni fitna, yani ayi chintu itakurebo katika ndira ya mujitu wahada fitna iyo tena, iyo fitna ni jawabu ningi, yani fitanu fakun tena hapo tena na Mtume sallallahu alaihi wasallam na maambila wa sahaba fakun fiha Abdullah al-maqtul wa tena we yani chiwasitushie fitna lamna hizo, yani we tena wa mtana o ublela siwe mtana o ublela wantu, yani chiwao itushie ba fitna lamna hiyo kasa fitna ni lamna ningi, yani yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafiran, zonte hizo ni katika fitna, yani za akhir zaman zonte takuna muntu yani walikufijiri Islamu la pili we mzungu amumoyo walikuwa la pili mzungu wele Islamu yani ijeno fijiri lamna hiyo itakuwa yani isa tena ade tena chwastushe bala ala fitna jawabu hizo tushe kati ya muslimini Islamu katikao we tena wesiwe omtana o ublela wantu watu ublela wala takun qatilan, yani siwe muntu Yani ublele wantu, suble wantu. Akhrajahu Ibn Abi Khaythama wa Daraqutni. Kasala da okumubla muntu Islamu dambize so chahaba dambi nkulu. Bal Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaya hadiro, yani la an yuhdama ka'batu hajaran hajaran khairun min an yuraqa damu imra'in muslim. Yani kwa yo Kaaba iyo kuvundoa, yani ijiwe fanywanti ni afdhali kana we kumubula Islamu muntu moyi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi man qatala musliman ya'ti yawm al-qiyama maktubun fi jabhatihi ayisun min rahmatillah. Kaku usoni huandishila matawe takufufuluwa kwa muntu uyu tinzie tamaa na rahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni khatari tena muntu kwaye na mubla madamu Islamu, yani yo damu muntu Islamu mazie so jawabu za sahali usulai muntu kutahadhara zaidi kwaye na kumubla muntu Islamu. Kadhalika ziko fitan shubuhat, talbisul haqqa bil batil, kudangamanyizo haki na batili, kwambilwa iyo batili ba ndiyo haki, iyo haki na ni batili. Isa iyo nao ni katika fitna za akhir zaman, wal iyadhu billah. Isa tena iyo ni dawa ya nini? Iyo ni muntu kubarata ilmu, kwawe na kubarata ilmu, iyo ndio iyo dawa, kwawe na kubarata dini ya ilmu ya shar'a kubarata, iyo ndio fitnatu ashubuhati itakuna. Kadhalika iko fitnatu shahawat, yani almailu an shar'i llah, kwawe na kwa baidi na shar'a ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Yani iyo tena ni nini na dawa ni husni niyati wal amal, kwawe nia ya kufanya sura na amali ya salihi, wa kufanya amali ya salihi. Kasala da Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi badiru bil a'mal, efanyani kahima hima upesi katika amali fitanun, yani badiru bil a'mali fitanan, yani fitan istakuwa fitna nyingi. Na hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyeni tena ambira badiru bil a'mali fitanan, yani yukhbiru an al-asbab, yani iyo fitan taqa'u fi al-mustaqbal, yani mustakbali itakturuko izo fitna izo na kudhukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa hadithi hii tena imo tahdhiru min alfitan, yani muntu kutahadharishiwa na fitna istaktuluko. Na ingine imo katika faida al-i'tisamu bi kitabillahi wa sunnati rasuli, muntu kwaye nakushika yani chuo cha Mujitu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in mata, yani naye chiwa hata file, yani kufa naye shishilo kuwe chuo cha Mujitu subhanahu wa ta'ala na ije. Na kadhalika aidan min asbabi alwiqayati min alfitan luzum ahlu alilm wallujuu ilayh, yani asababu muntu kuwaye kwa baidi na fitan, yani kuwawe yani na kurudula ahlul ilmi wallujuu ilayh, yani au ahlul ilmi kasa kudi zao au na kwa hado. Hiyo ndio kasala wa Mujitu subhanahu wa ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allahi wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, taraktu fima in tamassaktu bih, yani lan tadillu ba'di kitab Allah wa sunnata rasulih. Chuani shishile chuo cha Mujitu na sunna takfahamaye tena iyo takfahama lujuu ila ahli alilm, kwane na kuruda ka ahlul ilmi. Na kuzana kwa hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuchingila magani, a'udhu billahi min fitani almahya wal mamat wa min fitnati almasih ad-dajjal. Isa tena izo zonte na kunzani fitna istaktuluko. Kadhalika aidan muntu kumsualata Mujitu subhanahu wa ta'ala athabat ala ad-din, kwaye Mujitu subhanahu wa ta'ala kuthibitisha katika dini, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Na kadhalika min asbabi aidan wiqaya min alfitna kathratu al-a'mali as-salihah, muntu chiwaye nakufanya amali njema ningi, maabudu na Mujitu ningi, Mujitu subhanahu wa ta'ala tamfanya baidi na fitan. Yani na kasana hizo fitna lamna ningi, at-ta'addud anil fitan ni fitna lamna ningi, tena Mujitu subhanahu wa ta'ala tamfanya baidi chiwaye fa ije jawabu izo zonte chiwaye fanyize. Sa tena muntu suwaye tahadhara zaidi, yani izo fitna. Naam.